Dada, umetendewa jambo gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, siwe sana.
Mimi naitwa Lea Sambwiga.
Umetoka wapi?
Natoka Magegere, mtaa wa Amani.
Ndio, umetendewa jambo gani Bwana Yesu?
What has Jesus done to you?
Maana hapa nilikuja mwezi wa pili, mara ya kwanza nilipita hapa mbele kushuhudia.
Ndio. Ndio.
Mtoto wangu alikuwa amefukuzwa shule, lakini
Ndio.
My child was first expelled from school,
ulivyomwombea mtumishi wa Mungu
Ndio.
and when I prayed for my
akarejea shuleni,
Ndio.
child, he was taken back to school.
lakini bado nilikuwa na changamoto zingine.
Ndio.
She still had other challenges.
Leo Mungu alichonitendea mume wangu, japo alinituma yeye nimlete mtoto, lakini naye alikuwa hajatulia.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu ametulia.
Ametulia sasa hivi.
Alikuwa amehamia kwa mwanamke, amerudisha na nguo.
Say my husband is now settled.
Amerudisha na nguo.
Her husband went to another woman.
Piga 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 piga. Sema power. Power.
Mungu atatenda hata kama itachukua muda mrefu, usikate tamaa, amini kwamba Mungu atatenda. Na tunazidi kushuhudia matendo makuu ambayo yanatendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith ambalo lipo hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Lakini nipo na dada hapa. Mungu amemtendea jambo gani? Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama. Mungu alichonitendea, kwanza nilikuwa nimekuja toka mwezi wa pili mwaka huu 2025. Nilikuwa nimekuja kuokoka, mume wangu akawa amenituma, mtoto wangu alikuwa amefukuzwa shule. Lakini tulivyookoka mwezi wa pili ule nilivyomleta mtoto, tulipokuwa tunazidi kusali, mtoto kweli akarejea shuleni, na ushuhuda nilishatoa kuhusu mtoto, ila bado nikawa na changamoto zingine hata kama nilimleta mtoto. Kwa kadri nilivyokuwa naendelea kusali, mtumishi wa Mungu anavyozidi kutuombea, mume wangu, maana alikuwa amenituma yeye nimlete mtoto, ila na yeye alikuwa hajatulia. Alikuwa amehamisha nguo, ameenda kwa mwanamke. Na sio kusema alikuwa amehama kabisa. Nyumbani alikuwa anarudi, siku akitaka kwenda huko kwa mwanamke anaenda. Kwa hiyo nikimuuliza kwa nini unaenda huko, alikuwa anakuwa mkali. Kwa hiyo ikabidi ikafika kipindi tu nikamwacha. Siku akitaka kwenda alikuwa anaenda, siku akitaka kurudi anarudi, anasema mke wangu weka chakula, nilikuwa namwekea, na akirudi wala nilikuwa simuulizi chochote.
Narudi.
Hilo jambo wa mama wanalijua lilivyo uzito wake.
Women know how painful that thing is.
Baba kihama, ulizoea kukunguta kunguta suruali namna hii, unakuta hazipo.
Her husband went to another woman.
Hilo jambo sio jambo la mchezo.
Ni kwa muda gani?
Kwa toka nani alivyohamia kwa huyo mwanamke? Toka mwaka jana. Kwa nikawa namwacha tu, wala mimi nilikuwa simuulizi.
Amina.
Kwa alivyonituma mwezi wa pili ule, nashukuru Mungu. Kwanza nashukuru alivyonituma hata huku kanisani, maana nilikuwa naumia alivyokuwa anaenda kwa huyo mwanamke, mimi sikupenda.
Pole.
Amina. Kwa nani saizi alirudi Jumatatu, akasema mke wangu nimerudi, akawa amerudi na mabegi amepakia kwenye pikipiki yake. Akasema mke wangu nisamahani kwa yote niliyokufanyia, saizi nimerudi.
Amesema nisamee, na wewe ukaombe msamaha katika jina la Yesu Kristo kwa wale waliokukosea.
Her husband apologized. Said right away from her. May
Sema power.
say
Power. Amen. Mungu akubariki sana dada yangu, na Yesu Kristo awatunze na ndoa yenu aitunze.
May God bless you, my sister. In Jesus Christ, may Jesus secure you.
Kwa nikampokea begi nikaliweka ndani.
Okay.
Ndio.
Kusema ni nini ambacho kimemfanya arudi na alienda wapi? Sawa, alienda kwa mwanamke na kwa nini alikufanyia hivyo?
Tatizo anakunywa pombe. Naona hizo pombe ndo zilikuwa zinamshawishi huko anakokunywa huko.
Okay, maanake akienda kwenye kunywa pombe ndo alikopata huko mwanamke labda.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hujawahi kumwambia kitu chochote mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi labda?
Nilikuwa namwambia, alikuwa anakuwa mkali. Anasema mimi sio mtoto, sinani, usinipelekeshe.
Okay.
Kwa alipokuwa amenituma hapa kanisani, nilikuwa naendelea kuja kanisani mpaka saizi nina mwezi wa 4 toka nilivyookoka. Maana tulikuwa tunamsikia mtumishi wa Mungu kwenye redio.
Ndio.
Kwa mfano kama una tatizo, tulikuwa tunamsikia jinsi anavyowasaidia watu. Kwaona yeye alikuwa anasikia redio mpaka mtoto alipofukuzwa shuleni ndo akanituma. Akasema mpeleke mtoto akaombewe ili arudi shuleni.
Kwa hiyo wewe ulivyokuja huku kaunganisha na maombi yako.
Ndio, kwa hiyo nikawa nazidi kumwombea japo mtoto airudi shuleni na yeye nikaa namuombea mambo anayoyafanya.
Amina.
Ndio.
Okay. Umejisikiaje basi alivyorudi?
Nimejisikia vizuri na sasa bado naendelea kumuomba Mungu na yeye ipo siku aje asali huku ili tubariki ndoa.
Amina.
Amina.
Na Mungu akubariki.
Amina.
Sawa. Kwanza hongera kwamba mume wako amerudi nyumbani na amerudisha mabegi yote, nguo zote.
Amina.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakusikiliza na anakutizama kwa sasa? Huenda ikawa ana changamoto na yeye mume wake amehama kabisa, kwanza hana mawasiliano na haelewi atampataje au atarudi lini nyumbani. Una kipi cha kumwambia?
Mi namwambia mwanamke mwenzangu kuwa kama una changamoto ya ndoa na waomba waje kwa mtumishi wa Mungu hapa Forward in Faith, kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, waombewe ili ndoa zao zirejee.
Kwa wanaume unawaambiaje?
Amina. Kwa wanaume nawaambia hivi, Mungu awasaidie mrudi kwenye nyumba zenu, maana wakiwa wanahangaika huko kwa nani na wanawake wanapoteza mwelekeo wa watoto, watoto wataanza kutangatanga.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Asante.